Mwende.
Yes, ma'am.
Kuja. Eh, nilikuwa nataka kukwambia kesho utaenda off. Niko na wageni hapa na chakula inataka kupikwa, kuwaserve nini. So kesho utaenda off, sawa? Utaenda hiyo wiki ingine.
Sasa ma'am, na nilikuwa nataka kwenda kuona mtoto.
Unataka kwenda kuona mtoto aje, Mwende? Last week ulishinda hapa mpaka nilikuwa nakulazimisha kwenda off. Kwani leo shida iko wapi? Imagine mpaka mimi nikakutoa hapa tukaenda na wewe kwa chama. Ulikuwa umekataa kwenda off. Mbona unatakanga mimi nionekane mbaya?
Sio muache tu aende off.
Ah, sasa si ati nimemuita tuelewane, Kelly. Kesho niko na wageni, kuna wageni wa chama wanakuja hapa kesho.
Sasa hiyo sasa sio kuelewana, wewe sasa unamlazimisha. Ama sasa fanya hivi, mwambie hivi. Kama aendi off, kesho unamlipa hiyo pesa ya off.
Sasa kulipa imetokea wapi? Wewe unaingilia wapi? Wewe umekuwa gavana.
Sasa si anakusaidia wageni wako.
Ananisaidia lakini hiyo ni kazi yake. Hata mimi ni bosi wake na nikiamua off kama aendi inafaa anisikize.
Sasa kesho haitakuwa kazi yake manake ako off kesho.
Lakini unaingilia hii maneno kama nani?
Sasa sina kuambia tu. Wewe mbona unataka umwambie yeye akusikiza, alafu wewe hutaki kumsikiza.
Na sasa wewe unaingilia kama nani? Wewe ni governor. Wewe ndio unamlipa.
Sasa gavana amemwambia asiende off.
Hakuna, mimi ni Wacha nikwambie, mimi governor akitoka mimi ndio mwenye nyumba hapa.
Basi pigia gavana simu umuulize kama amekubali asiende off.
Mwende, wewe unakubaliana na mimi ama unafuatana na Kelly? Mimi kama bosi wako nimekwambia kesho utashinda na mimi hapa unisaidie wageni.
Fanya hivi, msikize kama anakubali kubaki sawa, kwani wageni wanakuja wangapi?
Ni wageni sita.
Oi. Sasa watu sita wewe kuwapikia uwezi?
Hapana, sasa kwa mbona wewe unaingilia? Si mimi naongea na Mwende, Mwende hata hana shida.
Sasa si wamama wanakuja.
Mwende, wewe uko sawa? Mbona wewe unaingilia wewe Kelly na hiyo mdomo yako?
Hao watu si ni watu wa chama wanakuja.
Eh, ni wa chama ndo wanakuja hapa, wanakuja kunimwagia chama.
Sasa wamama wa chama si unawaambia tu waingie jikoni wapike? Ona kwamba mnaendaga huko Mwende huwa mnaenda naye. Hao mama mnaenda.
Kelly ni wewe ndio nilikuwa nakuongelesha hapa, nilikuwa naongelesha Mwende. Mwende sawa, useme kubali.
Kwani
Eh, ni sawa mama, enda kesho utashinda hapa na mimi unisaidie. Mdomo itakuja kukua Kelly, mdomo itafanya utazeeka bila bibi.
Wewe ndo una kamdomo. Sasa wewe kwanza, hawa mama mnaenda nao kwa chama. Kwani kila mtu ana msichana wa kazi? Si mnaenda huko mnajipikia wenyewe?
Si wote wako na wasichana wa kazi.
Haya, nani anapika huko?
Mama mwenye nyumba anajitoleanga anapika.
Wewe ni mama mwenye nini?
Mimi sasa mama mwenye nyumba niko na mfanyikazi, Mwende.
Ah, wewe sasa kesho Mwende hayupo.
Ah, Kelly shughulika na maisha yako.
Kesho jitolee kama mama mwenye nyumba upike.
Ah, Kelly hebu niache. Shughulika na tulikuwa tumeshaelewana tu, tulikuwa tunakaa kama watu macho kwa hii nyumba. Umeshaanza ujinga.
Wewe uvivu tu, uvivu tu, uvivu tu, kila saa uvivu, uvivu.
Nikiongea hii uvivu ni wewe. Wewe ndio una uvivu.
Wewe hata unaweza ukakaa hapo ukaitisha mtu akupatie hiyo glasi iko hapo.
Eh, na sasa mimi niko kwangu mwenye naitisha niko kwangu.
Uvivu tu, hakuna kitu unafanya. Sasa ukiwa kwako unaitisha kila mtu. Mbona sisi tukienda kwetu? Yaani nilikuwa nataka kuhama hapa ukaanza kunibembeleza.
Siku na siku nimekutuma hapo kakata. Na nilikuwa kwanza in fact ulikuwa unatumia gari ya governor. Gari ya governor sio yako.
Sasa ndio manake nilikataa.
Nikakuofa.
Sasa wewe nilienda, si nilikataa?
Eh, ulikataa na nikakupatia punishment ya kutokula kwa hii nyumba.
Haya, sawa. Na mimi nikakupatia punishment ya kuhama kwa hii nyumba.
Eh, na sijui nini ilikurudisha na hiyo Si uhame.
Na nitakuja kuhama. Haya, ngoja utashangaa.
Kwani? Si uhame, kwani unadhani unanitishia?
Nitakuja. Ah, wewe unanijua.
Wewe unajua uchunga kulipa mtu pesa kila siku ya kunini kwa hii nyumba. Wewe usiniletee hiyo mdomo yako hiyo wewe.
Wewe unajua uchungu wa kukopesha mtu pesa, alafu ngoje kwa makosa yake ndo akulipe.
Na si nilikulipa. Nilikulipa ama sikukulipa? Hata hiyo siku ningeacha uende. In fact, we usifanye ni regret.
Unataka niambie gavana tulimtapeli?
Jaribu.
Nimwambie?
Na nitamwambia wewe ndio ulifanya.
Naweza nikampigia simu.
Si umpigie.
Huyo ananijua ananisikia.